Wapenzi watazamaji katika chaneli yetu ya JKU Habari, mimi ni mtangazaji wenu Rahma Ramadhan Haji kutoka JKU Habari Zanzibar. Leo tupo katika maeneo ya Mwanakwerekwe la soko la muda ambalo tumekuja kukutana na kuongea na wafanyabiashara wa soko la Mwanakwerekwe ili kujua siku ambayo wataenda kuhamia katika soko lao jipya na la kisasa ambalo ilikuwa ni kilio chao cha muda kwa Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais katekeleza ahadi yake na soko limejengwa la kisasa kupitia mkandarasi mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi. Soko limekamilika ndani ya miaka miwili. Je, mfanyabiashara huyu ana yepi ya kuongea kumwambia Mheshimiwa Rais na maoni yake, na kipi wamejipanga ili kuimarisha katika soko hilo lao jipya na kuinua uchumi ili kuepukana na hali ngumu ya kimaisha?
Kwa jina naitwa Mwanaidi Amani, ni mfanyabiashara wa miaka mingi na niko section ya mamalishe. Nimesimama hapa kwa mujibu wa kutoa machache tulionayo kwa upande hasa wetu sisi hapa mamalishe. Tunasema pongezi ziende kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu ametekeleza yale ambayo alituahidi. Maana nakumbuka kipindi ambacho kabla hajaingia madarakani alikuja upande wa mamalishe sokoni Mwanakwerekwe, na alikuta kina mamalishe tunauza na tuko kwenye section ambayo sio mzuri kimazingira. Alituuliza kwanza tunahitaji nini sisi mamalishe, tukamwambia tunahitaji tujengee mazingira mazuri kwa upande wetu mamalishe, hasa sisi tunavyouza vyakula, matope mengi, mazingira si mazuri. Kwa hiyo tulimwambia atujengee nafasi nzuri kwa upande wetu sisi mamalishe. Na kiufupi tunaambiwa kama tumeshajengewa nafasi nzuri ya kupikia mamalishe, japokuwa hatujaiona. Kwa hilo tunatoa pongezi, lakini kwa upande mwingine pia kwa sisi mamalishe tunatoa maelezo kuwa tulipewa ujumbe kwa section ya mamalishe kuwa tunapohamia soko jipya kutoka hapa Kwerekwe C ambapo soko letu hili la muda kuhamia soko jipya, kwamba kupikia nyumbani, kitu ambacho kwa sisi mamalishe hakiwezekani kupikia vyakula nyumbani kwa sababu kiafya na kimazingira kwetu sisi mamalishe jambo hilo haliwezekani mamalishe kupikia chakula nyumbani, kwa sababu unaangalia muda wenyewe utapika saa ngapi ili ufike pale saa 12 wateja wawahi kula. Kuna wateja wengi sana tu, kina baba kina mama wabeba mizigo, saa 12 juu ya alama wako juu ya mstari kuhitaji kunywa chai, vyakula kadhalika vingine. Na ukisema tupike nyumbani vyakula kwanza vitakuwa vya baridi, kwa sababu hao wateja wenyewe hatujawaweka kusema tukitoka nyumbani na vyakula tushavipika tunagawa tu, hapana. Inabidi tutulie kwanza wateja mpaka waje waingie tuanze kuuza. Na tuna uuzaji sio kama ndo vile kama haraka haraka sijui kama nini, hapana. Mpaka mteja atokee, Mwenyezi Mungu ajalie riziki tuuze. Kwa hiyo swala la kusema kupikia nyumbani kwa upande wetu mamalishe tunaomba mtufanyie wepesi. Hatuwezi kupikia nyumbani, tunahitaji tupikie section yetu mlotujengea. Nahitaji tunaweza, kwa sababu wanasema wengi kama mamalishe wa Kwerekwe C au wa Kwerekwe wachafu. Hapana, hilo nalikataa. Sio wachafu, ila sisi ni wasafi na tuko smart, isipokuwa mazingira. Kwa mfano hapa tulipo leo, mmekuja siku mzuri, mvua imenyesha, kuna mitope imetuzunguka kila upande, kila kona. Kwa hiyo hapo mteja akija mazingira ya maji machafu, matope, hawezi kuingia akala chakula, anaondoka zake. Kwa hiyo kiufupi, mazingira tulionayo hapa sio poa, na hususa kuhusu kwenye kuhusu vipimo vya afya kwetu sisi mamalishe, tunapotaka kuanza kazi lazima tucheki vipimo vya afya. Tumekuwa na vipimo vyetu vya afya kwa miaka mingi tulivyozoea 23,000, lakini mara hii Tumeongezewa kiasi cha vipimo vya afya, kiasi cha pesa kutoka 23,000 hadi 53,000. Hili pia ni changamoto kwetu sisi mamalishe. Sawa, hesabu imeongezeka, lakini haiwezi kuongezeka kwa kipimo kirefu kupita hapo. Kwa hiyo hili pia tulikuwa tunaomba kama ni serikali, kama rais unatuangalia. Kilio changu mimi ni mamalishe yote, wanawake kiujumla. Vipimo vya afya tunahitaji mtupunguzie, kwa sababu kama wengine wanapika uji, maandazi pengine kilo 2, huwezi ukauza, unahitaji ufanye vipimo vya afya. Vipimo vya afya viko juu sana, 53,000. Hatuwezi kukizi maelezo kwa sababu ni wanyonge. Tunauza tujipatie riziki na watoto, watoto waende shule, michango. Kwa hiyo kwa hapa pia tunaomba mtufanyie wepesi kidogo, kurudi nyuma kiasi cha pesa. Vipimo vya afya viko juu mno, kutoka 23,000 imekuja mpaka 53,000.
Kama mamalishe, hasa kwenye masuala ya mazingira, kama ulivyosema mazingira kweli kama tulivyoona ni sio mazuri, ambapo mtakapopelekwa kule kwenye soko jipya, mnaiahidi serikali kuwa na ushirikiano kwa ajili ya kulitunza soko na kuweka usafi unaotakiwa.
Hilo tunasema ndio, tuna uwezo wa kulitunza soko vizuri sana na jinsi soko lilivyojengwa kisasa. Kwa hiyo nasi pia tutakuwa tuko hali ya kinazifu kwa hali ya juu. Kwa hiyo tutakuwa tuna juhudi sana ya kutunza mazingira. Hilo pia tunatoa pongezi. Usafi tunaweza kwa sisi mamalishe. Namwambia Mheshimiwa Rais kwa hivi sasa hivi anavyonisikiliza, hata kama kuna uwezekano wa kesho, basi atufanye sisi tuingie soko jipya. Tumechoka na hii hali ya tope, mazingira mabovu.
Tumeijenga imani kwako Kanali daima, mfano bora jeshini, mkuu
Wapenzi watazamaji, hivi sasa tumekuja kwa mfanyabiashara wa nyama. Ana nini cha kuambia Mheshimiwa Rais pamoja na uongozi wake wote walioshirikiana kwa ajili ya kukamilisha soko la Mwanakwerekwe ikishirikiana na mkandarasi mkuu wa JKU Kanali Daima? Una nini cha kutuambia?
Kwa jina naitwa Mohamed Nasor, naishi Fuoni, ni mfanyabiashara wa Mwanakwerekwe C. Mie maoni yangu kwa sasa, kutokana na biashara zetu zilivyokuwa ngumu, biashara zimekuwa changamoto sana kwetu, na kuongezeka kwa mabucha nje chini ya soko inakuwa kwetu sisi, kwa huku ndani ya soko inakuwa kwetu sisi ni mtihani. Kuhusu mambo ya vibomba chini ya soko kwetu sisi inakuwa ni shida kubwa, biashara zinazidi kuwa ngumu zaidi. Kwa hiyo maoni yangu kwamba naomba serikali tuonee huruma kwa hili, ili mradi na sisi wafanyabiashara wa ndani ya soko tuonekane tuwe angalau tujiweze, kwa sababu pia mwisho wa mwezi tunalipia ushuru, tunapambana ili mradi kulipa ushuru, na bila kupambana hatuwezi kulipa ushuru na milango itatushinda ya ndani ya soko. Na tunaomba tutakaporudi soko letu jipya, tunaomba angalau tuonewe huruma na Mheshimiwa Rais, ili mradi mambo angalau kwa mwanzo mwanzo yakae sawa. Kuhusu kodi tusibamizwe sana.
Umejipangaje kurudi kwenye soko jipya na la kisasa, kufanya kazi kwa bidii na kukamua uchumi ili kuepukana na umaskini? Na Mheshimiwa Rais kakamilisha kilio chenu. Kwa hiyo mnamwahidi nini Mheshimiwa Rais katika kukuza uchumi ili kuepukana na hali ngumu ya kimaisha?
Kwa tutakaporudi tutajitahidi kulidumisha soko letu na kuliweka mazingira ya usafi na kulifanya liwe bora zaidi ya pale. Na kitu chingine tutamshukuru zaidi Mheshimiwa Rais kwa imani aliyotutendea, kwa sababu hatuna cha kumlipa, kwa sababu mali hatuna, lakini tutamlipa kwa imani yake tu.
Tumeijenga imani kwako Kanali daima, mfano bora jeshini, mkuu unajituma.
Tumewasikia wafanyabiashara tofauti tofauti wakielezea hongera kwa Mheshimiwa Rais na kuelezea matatizo na malalamiko yao. Hivi sasa tupo na mwenyekiti wa wafanyabiashara hao hapa Mwanakwerekwe, naye tumsikia ana nini cha kusema kuhusu wafanyabiashara hawa.
Kwa majina naitwa Hamisi Juma Abdallah, makamu mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara soko la Mwanakwerekwe. Tuko hapa Mwanakwerekwe C kwa niaba ya kuhamishwa kupisha ujenzi uliokuwa unafanyika soko kuu la Mwanakwerekwe. Changamoto zilokuwepo hapa, kwanza hali ya hapa matope mengi. Tunaomba kwanza nianze kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kutujengea soko na kwa jitihada anazozifanya kubwa. Kwanza nitoe pongezi kwa Mheshimiwa Rais, mambo mbalimbali anayotufanyia wafanyabiashara mbali na kwa pamoja kwa ujumla. Nachoomba kwa Mheshimiwa Rais, kwanza kwa niaba ya wafanyabiashara, alituahidi Mheshimiwa Rais tulivyoondoka tutarudi kwa bila ya malipo yoyote. Namuomba Mheshimiwa Rais, kutokana na hali ya hapa soko la Mwanakwerekwe C, hali ni ngumu, watu wamekuja na mitaji lakini imekufa. Tunaomba Mheshimiwa Rais maneno yake aliyotuahidi kusema ataturudisha bila ya malipo yoyote, ninamuomba Mheshimiwa Rais atufanyie hivyo kwa sababu hali zetu ni ngumu. Watu wamekimbia wengine soko kutokana na mazingira ni machafu, ila tupo tunastahimili kwa heshima na taazima kwa kuvumilia. Mheshimiwa Rais yeye katuahidi tutarudi bila ya malipo yoyote. Naongea kwa niaba ya wafanyabiashara wote, namuomba Mheshimiwa Rais atusaidie kwa hilo, aturudishe bila ya malipo yoyote.
Kabla ya soko hili kukamilika ndani ya miaka miwili, walipewa watu maalum kwa ajili ya kulijenga soko hili, ila lilikuwa slow kidogo, na Mheshimiwa Rais akaona siwezi kurudi nyuma, akamkabidhi mkandarasi ambaye ni afande wetu, ni mkuu wetu Kanali Daima, kulisimamia hili soko, na ndani ya miaka miwili soko hili limetimia. Una nini la kumwambia kama yeye mkandarasi mkuu kwa kushirikiana na makamanda wake ili kukamilisha soko hili?
Kwanza naanza na pongezi kwa Kamanda Kanali alosimamia katika ujenzi wa soko jipya ambalo lilokuwepo Mwanakwerekwe ya zamani, ambalo ni soko jipya ambalo tunatarajia kuhamia sasa hivi, kwa jitihada alizozifanya kwa ushirikiano kwa agizo la Mheshimiwa Rais. Kwanza natoa pongezi kwa kusimamia bila kukiuka agizo la Mheshimiwa Rais. Hongera nazitoa kwake na kwa Mheshimiwa Rais kwa kushirikiana. Kwanza nimpongeze Kanali pamoja na makamanda wake wote ambao aloshirikiana nao katika kukamilisha ujenzi huo. Nipo kwa niaba ya wafanyabiashara, tupo tunampongeza, asante sana, na tunaomba ushirikiano hata kama tutakaporudi aendelee kutuunga mkono, tuwe pamoja katika kufanya biashara hapo, atusimamie. Sisi ni wafanyabiashara ambao hatuna shida, tuko pamoja na Mheshimiwa Rais pamoja na makamanda walokabidhiwa dhamana ya ujenzi katika na kwa pamoja jinsi ya usafi, na muahidi Mheshimiwa Rais tutasimamia kwa jitihada zote kuimarisha usafi soko jipya la Mwanakwerekwe tukihamia, kwa sababu soko la Mwanakwerekwe si ilokuwepo, hali ya hapa ni hali ngumu kwa wafanya biashara. Tunamuomba Mheshimiwa Rais kama soko lishamaliza atuhamishe, atupeleke katika mazingira yalokuwa sahihi, kwa sababu hali ni ngumu, afya si afya nzuri kwa wafanyabiashara kwa hapa soko la Mwanakwerekwe C kwa sasa hivi, hususa ikinyesha mvua hali inakuwa ngumu ngumu ngumu, lakini watu wanastahimili kutokana na Mheshimiwa Rais kashawaahidi wananchi wake atawarudisha kwa niaba ya bila tozo la aina yoyote, na tunaomba Mheshimiwa atufanyie hivyo.